Mzee mzinifu wanamuita kwa jina la sugar daddy. Wama adraka ma sugar daddy. Sanatakallamu haula thalathati min unasin la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, thaniyan la yuzakkihim, thalithan la yanzuru ilaihim wa lahum adhabun alim. Sampuli la watu tatu ambao kwamba hiyo siku ya Kiyama Allah ameahidi kwamba hatozungumza nao wala hatowatizama na wala hatowatakasa, na swala la nne kabisa atawapatia adhabu yumizayo. Man hum haula, ni watu gani wale? Akasema wa kwanza kabisa shaykhun zanin, mzee dingi, mtu mzima lakini mzinifu. Mtu wa pili wa malikun kadhabun, na mfalme ama mtu wowote mwenye kumiliki lakini ni mwongo. Wa ailun mustakbirun, ni maskini ambaye anafanya kiburi. Lakini kutokana na muda tutazungumza sampuli moja peke yake. Sampuli ya pili itakuja kwenye khutba yetu ya pili. Ukitaka kupata mwendelezo wa khutba hiyo utaingia kwenye mauqi hiyo Saif d'or TV, utaipata bila shaka insha Allahu taala. Lakini leo acha tuishi na sampuli moja, shaykhun zanin, mzee mzinifu. Mtume akasema wama minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu turjuman, hawi mtu wowote ule isipokuwa siku ya Kiyama Allah atazungumza naye, baina yake yeye na Allah. Interprete hatokuwa katikati, kila mtu ataongea na Allah, kasoro huyu mzee mzinifu, yeye hatozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo pamekuwa mababu kizee ambao hawajiheshimu, wazee wazima hawana heshima mjini, wanawapa baadhi ya majina, wanamuita eti coureur de jupon, mzee ambaye kazi yake ni kuyakimbilia majipe ya wanawake. Asione jipe inapita, ameshaitazama tayari, ameshaanguka kwenye fitna. Wanamuita kisakoshi, wengine wanamuita kigrupe, bali wahuni kabisa katika jamii wanapambazukiwa kumuita mzee wa aina hii mzee mzinifu, wanamuita kwa jina la shugadadi. Wama adraka ma shugadadi. Sisemi narun hamia, bali mimi nasema unasun sharir, eti baba sukari. Yani utamjuaje yule mzee? Ni watu wa shari kabisa. Hawa wamekuwa wengi katika jamii, kazi yake kuwagharamia malaya nje ya ndoa. Ni watu hatari sana, kwa sababu katika jamii wakule vibaya nyumbani kwake, mke wake hana mavazi, anakubali watoto wafukuzwe shule, anakubali watoto zake waangaike mitaani kwenda kuombaomba, watafute sehemu gani watakula mchana. Mzee huyu anashindwa kumlipia mke wake halali nyumba ambayo wanapanga, lakini yuko tayari kwenda kuzunguka kwenye manyumba ndogo, manyumba mbovu, kisha kule anatimiza mapashwa yote ambayo mtu anatakiwa kuifanya nyumbani kwake. Hawa wazee wa namna hii ni watu hatari sana, na ndo maana Mtume alijua watatokea katika zama zetu, na ndo maana aliwatabiria akasema, watu kama hao siku ya Kiyama Allah hatotaka kuwazungumzisha wala kuwatakasa wala kuwatizama, na anawaahidi adhabu yumizayo kabisa. Na hii ni balagha. Mtume alipowasema wazee wazinifu wanaume, hapa aliwakusudia pia mashugamami. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hawa ni mashaitani ambao hawajijui, na lau kama kwamba wangejijua pengine wasingeingia kwenye sampuli za fitna kama hizi. Unamkutana mama mzima ameshazeeka, hatosheki na mume wake, anaanza kuwatafuta vijana mitaani. Ameshakuwa vijana ambao wako special kwa ajili ya jambo hilo. Tutahadhari sana wakina mama wenye kufanya tabia hizi.
Dini yetu ya Kiislamu imekemea jambo hili, ukweli wa kuikemea.